Sisi ni Eneza TV. Kwa neema ya Mungu tumepata neema ya kukutana na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha hivi punde. Ameshiriki pamoja na sisi katika huduma ya uinjilisti na misioni katika Dayosisi ya Kusini. Ninaomba nimkaribishe aweze kujitambulisha, lakini pia atueleze ilikuwaje. Ninajua kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu mzuri, anafanya kazi ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia anafanya kazi nje ya nchi ya Tanzania. Ilikuwaje akairisha majukumu yake mengine yote akaja akashirikiana na sisi? Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Amen. Nashukuru sana mtumishi wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Engineer Goodluck Mushi. Ninatokea Dayosisi ya Mashariki na Pwani, usharika wa Boko, jimbo la Kaskazini. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kuweza kuwa pamoja na watumishi wa Mungu mbalimbali, pamoja na uongozi mzima wa Dayosisi ya Kusini, pamoja na wachungaji na wainjilisti na wainjilishaji mbalimbali ambao tumetumika pamoja kwa ajili ya kuwafikia wale ambao bado walikuwa hawajafikiwa, kupeleka injili sehemu ambayo injili bado ilikuwa haijafika. Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa hii neema na ambacho kimenifanya nikaweza kufika katika jambo hili kubwa na la muhimu ni kwa sababu ya ule wito pia ambao tumepewa na Kristo kwamba enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, na tumetii ule wito kwa ajili ya kushirikiana na wengine, lakini pia ni msukumo ambao ni wa ndani sana wa kutamani kuona kile cha Mungu kinaweza kwenda na kwa wengine, na watu ambao hasa unakutana na watu ambao injili kwao bado haijafika sana. Na kuna kitu kimoja tumekutana nacho kidogo kimenipa kuwaza sana. Kukutana na mtu mmoja kawa tunamueleza habari za Yesu, nikamuuliza unamfahamu Yesu? Akaniambia labda uulize kwa jirani hapo, sisi ni wageni haya maeneo. Kwa hiyo hapo imeonyesha wazi kabisa kwamba kazi bado ni kubwa na tunahitaji sana kuliangalia hilo.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana, lakini pamoja na ratiba nyingi ambazo watu tunakuwa nazo za kumtumikia Mungu, lakini ratiba kubwa na ya muhimu zaidi ni hii ratiba ya kuja maeneo kama haya ambayo kwa kweli ni maeneo muhimu, ni maeneo yanahitaji kutiwa nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuifanyia kazi, maana watu ni wengi sana ambao bado hawajafikiwa na Injili, na unaiona ile kiu, ambayo mtu anakuwa nayo ndani ya kutamani kwamba hiki kitu natamani kuelewa zaidi. Sasa unaweza ukakuta wakati ndio anakaribia kuelewa zaidi, sisi ndio tunamalizia tunaondoka. Kwa hiyo bado tuna safari kubwa sana ya kuendelea kufanya. Kwa hiyo hiki kitu kwa kweli kimekuwa ni cha baraka sana na kimekuwa na nguvu sana, mtumishi wa Mungu.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Na kwa namna ambavyo umeona, ni changamoto gani ambazo zinakwamisha injili kufika, ama pengine inaweza wewe ni injinia na bila shaka kidogo ipo, lakini mambo gani unafikiri kwamba yanahitajika ili kwamba hii kazi ya injili iweze kwenda vizuri, iweze kwenda kufika vizuri kwa watu?
Ndio. Ndio. Amen.
Ndio.
Amen. Nashukuru sana. Jambo la kwanza ambalo ninaweza nikalisema la muhimu sana, jambo la kwanza ni utayari wa watu. Jambo la kwanza ni utayari wa watu kupeleka ile injili, kwa sababu injili inahitaji utayari. Lazima mtu awe na utayari kwamba anaweza akaipeleka hiyo injili kwa watu, lakini pia anaweza akaifanya ile kazi ya Mungu. Lakini jambo la pili pia ambalo ni changamoto, ni changamoto ya pia ya gharama. Tunasema hivi, injili ni bure, lakini miundombinu ya kupeleka injili ni gharama. Injili ni bure, lakini miundombinu ya kupeleka injili ni gharama. Ukiangalia Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure.
Toeni bure, ndio.
Lakini sasa magari kama haya yaliyotubeba, hauwezi ukamwambia mwenye gari kwamba jamani, tunaenda kwenye injili, toa bure.
Kwenye injili kwa gari bure, jaza mafuta bure, ndio.
Haiwezekani. Lazima utapewa gharama za hiyo gari, ikae iwasubiri siku 10, lazima muilipie. Sasa zile gharama ni lazima sana kuweza kuomba. Kuna kuomba, lakini pia watu kuendelea kufundishwa umuhimu wa kwamba ufalme wa Mungu haujengwi tu kwa maombi na upako, bali ufalme wa Mungu unajengwa kwa maombi. Tunahitaji maombi, tunahitaji upako wa Roho Mtakatifu, lakini pia tunahitaji fedha ili huo ufalme wa Mungu uweze kujengwa.
Ndio.
Kwa lazima watu ndani yao tuombe kwamba uwepo utayari. Sasa hapa nizungumze utayari wa aina mbili. Kuna utayari wa wale ambao wanatakiwa wapeleke injili, alafu kuna utayari Wa wale wanaotakiwa kupeleka, wanaopeleka.
Ndio. Injili, ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Kwa hiyo kuna mimi ambaye kwa mfano wewe mchungaji unapeleka injili labda tuseme ile Mbula, alafu ukiwa unapeleka injili hauna kila kitu ambacho kinaweza kikatosha kwa ajili ya kupeleka.
Ndio. Ile Mbula, yes.
Sasa na mimi ninakuona una utayari wa kwenda na umepewa hicho kipawa na umepewa hiyo neema. Kitu ambacho tunahitaji sana kukifahamu ni kwamba na wewe una utayari, inatakiwa na mimi niwe na utayari ule ule ambao na wewe unao wa kupeleka hiyo injili ili nitoe kwa ajili ya kuhakikisha hiyo kazi ya Mungu inaenda.
Ndio. Inaenda mbele.
Kwa hiyo ni muhimu sana kanisa la Mungu likafahamu, ili kazi ya Mungu iweze kwenda ni kuhakikisha ya kwamba wewe unaweza usiweze kwenda, lakini unaweza ukapeleka watu wakaenda wakaifanya kazi ya Mungu. Hiyo ni changamoto moja ambayo ni kubwa sana, na ndio maana moja ya kitu tunakiombea sana ni wana wa Mungu kuendelea kufanikiwa kimaisha, waendelee kufanikiwa kimaisha sana, na tunawaombea na wale ambao wameendelea kufanya, lakini wafanikiwe kimaisha zaidi, wakumbuke ya kwamba kulingana na Kumbukumbu mlango wa 8 ule mstari wa 18 anasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri.
Unaweza kupata utajiri.
Sasa kipengele cha pili anasema hivi, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo Mungu anapombariki mwanaye ni kwa ajili ya ufalme wake, na kama ni kwa ajili ya ufalme wake, ndio hiyo kupeleka injili na kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda. Nafikiri ni jambo ambalo nimeliona ni la muhimu sana kulisema hapa kwa kweli. Namshukuru Mungu sana, nimejifunza pia mambo mengi katika uinjilisti huu.
Asante sana. Asante. Engineer, umesema kwa najua kwamba ni kitu ambacho kimegusa moyo wako, ndio maana umesema pia kwa nguvu sana, na naamini kwamba ambao wanasikiliza wataweza kupokea kitu na watabadilisha mitazamo yao.
Amen. Amen. Amen.
Wewe ni engineer, labda unaweza kutuambia kwamba wewe ni engineer babu katika eneo gani, lakini je, unafanyia kazi kile ambacho umekisoma?
Amen.
Na kama unakifanyia kazi, unawezaje kubalance mambo haya mawili, huduma pamoja na hiyo taaluma yako?
Amen.
Na pengine unaweza kuwa na neno la kuwatia moyo vijana ambao wanaona kwamba mimi ni kijana, ngoja nifanye starehe kwanza, nile bata kwanza, alafu nitamtumikia Mungu baadaye. Pengine anaona kwamba akiingia kwenye huduma kuna vitu anavikosa vya ulimwengu huu. Kwa hiyo useme hayo yote kwa pamoja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni injinia wa umeme, nimesoma chuo cha sayansi na teknolojia Mbeya, na lile ambalo nimesomea ninalifanyia kazi kwa sehemu, lakini silifanyii kazi kwa kufanyia kazi kwamba nimeajiriwa moja kwa moja, lakini ninachokifanya ni kwamba katika yale mazingira Mungu ambayo amenipa ya kumtumikia, kwamba lazima tujue asilimia ya muda wangu Mungu anao. Ule muda ambao ananipa kwa ajili ya kufanya kazi zingine ninazifanya pia kwa uaminifu katika kile ambacho Mungu ananipa neema, lakini pia nafanyia kazi kile ambacho Mungu amenipa na vingine ambavyo pia Mungu amenipa kuvifanya mbalimbali, kwa sababu ni lazima kufanya kazi. Biblia inatutaka lazima kufanya kazi kwa kile ambacho Mungu anakupa kufanya, lakini Mungu kwa mtumishi wake hataki ufanye kazi alafu akili yako na mategemeo yako ukayapeleka kazini ukasahau kazi yake aliyokupa. Ukishaanza kusahau kazi yake, maana yake kuna vitu sasa mnaanza kukorofishana naye. Ni muhimu sana kujua namna ya kubalance, na hapa nizungumze na vijana wenzangu, kwa sababu tuko vijana wengi ambao Mungu ameweka huduma ndani, ameweka karama ndani, na nimeona pia wengine wakikimbilia kuacha kazi alafu wanaenda kusema wanaenda kwenye huduma, wanaenda kwenye huduma full time.
Kwenye huduma full time.
Sasa sijasema kwamba hawapo walioitwa tu, wapo ambao wameitwa na ni full time na Mungu anawatunza na ana jinsi yake ya kwenda nao.
Ndio.
Lakini sasa hiyo huduma full time, huko ndani kuna mawazo lazima Mungu atampa ya kitu cha kufanya, kwa sababu Mungu atakubariki na atakuinua, lakini kuna kitu atakupa kukifanya. Ni lazima utabalance, lazima ujue namna ya kubalance vile vitu. Usipojua namna ya kubalance, kuna kitu hapo katikati utapoteza. Ni lazima kwa Mungu ufanye, lakini pia na vile alivyokupa kufanya vingine navyo viende. Sasa kinatokea ni kwamba mtu anasema mimi naacha kazi, nasikia wito, na akishatoka huku nje anagundua huku ni pagumu, kwa anaanza kusema Mungu umeniacha.
Naenda kumtumikia Bwana.
Sikiliza kwanza, we tulia, sikiliza kwanza. Kama una wito ndani, tulia kwanza, msikilize Mungu.
Kama atakupa neema utaenda kwa hatua fulani, kuna namna ataendelea kukujenga, kuna namna ataendelea kukujenga.
Mm.
Ukishajengeka, kuna saa atakwambia sasa, huku nataka utoke huku ufanye hiki, alafu usogee kwa namna hii ninayotaka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ni muhimu sana kujua tunahitaji maelekezo, lakini pamoja na kupata maelekezo, mchungaji, kuna mtu unahitaji mtu kwenye maisha.
Mm. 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 Mm.
Sisi kama vijana, ili tuweze kusogea, ninamhitaji mtu aliyenitangulia ambaye ametumwa na Mungu kunisaidia, kuniambia Goodluck, hapa hii spidi unayoenda hapana, nenda taratibu.
Mhm. Mm. Kukuongoza. Mm. Mm.
Hiki sasa unachotaka kufanya hapana, subiri kwanza, au sasa kianze hivi, anza hivi alafu uone.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile kupata mtu ambaye anaweza akazungumza na wewe, kupata mtu ambaye anaweza akakuongoza, ni lazima unamhitaji mtu. Hata Yoshua alimhitaji Musa kwanza, na alipokuja kusimama, unaona mambo alivyoipeleka lile taifa la Israeli mahali Mungu anapotaka.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna swala hilo la kusikia maelekezo, lakini pia kuna swala hilo la kujua namna ya kubalance, na hiyo ni Roho Mtakatifu atakupa, lakini unahitaji mtu, you need somebody, unahitaji mtu,
Kwa hiyo kwa maoni yako sio dhambi kufanya kazi huku namtumikia Mungu.
sio dhambi.
Muhimu unahitaji kujua kwamba ni muda gani nimpe Mungu, ni muda gani nifanye mambo yangu.
Ndio, kuna hiyo ni muda gani umpe Mungu na ni muda gani ufanye mambo yako, lakini pia kujua nimeitwa kutumika kwenye kitu gani.
Ndio mambo yako kutumika kwenye kitu gani?
Sababu kuna mtu Mungu anaweza akakuwekea wito ndani, kumbe anataka ufanikiwe kazini, ili kupitia mafanikio yako kazini uifanikishe kazi ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Okay.
Sasa mtu anaweza akapakimbia pale akafikiri kaitwa kuhubiri.
Okay, okay.
Kwa hiyo ndio ile lazima kutulia, kusikia maelekezo ambayo Mungu anampa.
Okay. Pengine nichomekee swali hapo mtumishi wa Mungu.
Ndio, ndio
Na umesema pia unamhitaji Mungu. Kwa hiyo nilitaka nijue sasa kwa upande wako.
sana, ndio,
Wewe kitu ambacho taaluma yako niseme ulichokisoma kimewezesha kwa kiwango gani kuipeleka kazi ya Mungu au kujenga ufalme wa Mungu hapa duniani?
ndio.
Lakini ni nani kwako ambaye amekuwa ni baba ambaye anaweza kukukaribia pamoja na ubavu ulionao, lakini anaweza kusema kwamba Goodluck, hebu spidi ni kubwa mno au hii ni ndogo mno?
Amen.
Ndio.
Ninashukuru sana kwa kile ambacho nimesomea ambacho ni Electrical and Electronics Engineering.
Ndio.
Siwezi kusema kimechangia kwa asilimia ngapi, lakini ambavyo navifanya ambavyo bado hatuwezi kuzungumza sana, maana kuna vitu ambavyo ndio viko kwenye mwanzo wake.
Ngapi?
Ikifika wakati ambao naweza nikazungumza kuwatia moyo vijana wengine, ikifika wakati tutasema.
Mm.
Lakini tunamshukuru Mungu kwa hilo ambalo ameendelea kututia nguvu katika hayo. Mimi wako walionitangulia wengi ambao ninakuwa nao karibu, kuwauliza maswali, kuzungumza nao. Wako wachungaji, wako wahubiri mbalimbali ambao wametutangulia huku mbele yetu, lakini pia wako pia maaskofu ndani yake na wachungaji wetu.
Mm. Mm.
Mchungaji anakupa, kuna maneno anakuambia ambayo yanaendelea kukujenga.
Mm. Mm.
Lakini pia kwa mara nyingi pia nimekuwa na mchungaji Dr. Eliona Kimaro, amekuwa msaada mkubwa sana kwenye hii huduma, kwa sababu yeye kabla hata mimi sijamwambia mimi ni mtumishi, yeye ndiye aliniambia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Mm. Okay, okay.
Kwa hiyo tulianzia mbali kidogo na tukazungumza na akaendelea kunifundisha mambo mengi, lakini pia ile kukuonyesha kwamba nenda tu hivi, nenda tu taratibu, yaani na namna anavyokuongoza ni namna ambavyo anakuongoza akitaka uende uwe yule ambaye Mungu anataka.
Mm.
Kwa hiyo nimekuwa nikimshukuru Mungu sana kwa ajili yake, na ndio maana nimesema yeye ni mchungaji mmojawapo, lakini wako wachungaji, wako watumishi, wako watu kwenye familia, wako wazazi ambao yani ukifanya jambo la hovyo asubiri utapigiwa simu.
Mm. Kuna familia kubwa ambayo ina Mm.
Lakini pia niseme jambo moja gumu kidogo, na nilitamani sana nisiliseme, lakini kwa kuwa tumepata mahali pa kusemea, tuseme tu.
Mm. Mm. Mm.
Ni lazima na wewe utengeneze mazingira ya kuonyeka.
Mm. Mm.
Lazima utengeneze mazingira ya kuonyeka, kwa sababu kama wewe, kama kaka yangu, kama huwezi kuniingia kunionya, unaweza ukanitazama tu, nazama yule, nazama na unaniacha.
Ndio.
Lakini lazima mimi nitengeneze mazingira ya kuonyeka, kwamba ninaweza nikaonywa, nikaonyeka. Lakini pia nitengeneze mazingira ya kujua ya kwamba Mungu anaweza akasema na mimi kupitia yeyote.
Ambaye namuona wa namna yeyote, yaani anaweza akawa hata sio mchungaji, sio mwinjilisti, sio askofu, wala kanisani inawezekana sio mzee wa kanisa, ila kuna kitu Mungu anaweza akampa akaniambia. Kwa mfano, mimi imewahi kutokea nilivaaga nguo moja nikahubiri mahali fulani, sio nguo mbaya kwa kuangalia, lakini nilivaa kaketi fulani imebana. Sasa mimi si kipindi miaka kama 6 hivi iliyopita, kijana, nimevaa na t-shirt yangu nimeibana, imekaa sasa nikapanda madhabahuni.
Kijana.
Nilivyoshuka mchungaji, kuna baba ambaye mpaka leo sijawahi kumfahamu ni nani, alinipigia simu akaniambia, mtumishi, umehubiri, Mungu amesema na sisi, tumeuona mkono wa Bwana, ila umeniudhi sana. Kwa nini umevaa vile? Yaani alinigombeza kama nusu saa. Akaniambia, vijana wetu wanakutazama, kwa nini unavaa vile madhabahuni? Vaa vile ambavyo tumekuzoea, usivae hizo nguo. Yaani alinikaripia mpaka leo,
Kama mtoto ukabadilika.
mpaka leo, na simfahamu mpaka leo, sijawahi kumfahamu yule baba na hajawahi kujidhihirisha kwamba ni mimi.
Mungu akubariki sana. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndio ile tunasema tengeneza tu mazingira.
Ya kufikika.
Mungu anaweza akasema na mtu yoyote kukuonya, lakini pia tengeneza mazingira pia ya kufikika. Umesema vizuri kabisa, ya kufikika na kuonyeka. Sijaweza bado kuyatengeneza vizuri, lakini namuomba Mungu sana sifike mahali kaka yangu na jambo la kunisaidia, ila mimi yani kwa mazingira niliyojiweka huwezi kuja. Yaani namuomba sana Mungu angalau nifike hicho kiwango ambacho mtu anaweza akaja akakwambia kitu ambacho kinaweza kukusaidia.
Asante sana.
Naweza nikazungumza tu hivyo, mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana. Pengine ninajua kwamba una sasa baada ya mambo haya utaanza safari ya kurudi kwenye maeneo yako ya majukumu, labda uwe na mambo machache ya kusema hapa mwishoni.
Amen. Amen. Amen.
Jambo la kwanza, pengine mtu anasema nilimwona Mwalimu Goodluck mahali fulani amehubiri vizuri, napenda afike kwenye mtaa wetu. Pengine sio mwinjilisti kama ulivyosema, sio mchungaji, lakini anasema nitamwambia mchungaji tumwalike mtu fulani.
Ndio.
Unafikikaje? Wanakupataje wapi? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, utoe wito wako kwa ujumla, kwa maana kama kanisa au kwa vijana au kwa jamii, uwe na ujumbe wa jumla kuweza kusema kwa watazamaji wetu.
Amen. Amen. Amen.
Ndio.
Kwa kweli nashukuru sana ndugu mtangazaji, mchungaji na watumishi wa Mungu wote ambao mmesimama na huduma hii pamoja na TV hii. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Jambo ninaloweza kulisema ni mawili kama ulivyosema. La kwanza, kwa habari ya kumtumikia Mungu mahali popote, tuko tayari kumtumikia Mungu. Ni utaratibu ule wa kawaida tu wa kufuata ambao unatokea kwenye ofisi za kichungaji, kwa sababu na sisi pia tunaaga usharikani, tunaaga pia usharikani. Maana yake ukishaaga kwa mchungaji wako usharikani, maana yake umeshaaga na kwingine, sababu lazima akuidhinishie cheti cha safari kwamba uende ukatumike.
Okay. Wewe bado una kale kakiburi kwamba mimi nimeshafahamika.
Mimi ni msharika,
Mungu akubariki.
mimi ni msharika wa KKKT Boko, na tumeendelea kuendelea kukaa na mchungaji vizuri, na amekuwa akitushauri pia mambo mengi sana, na mchungaji Dr.
Hii ni tabia nzuri. Amina. Mungu akubariki sana.
Kimaro naye ametushauri mambo mengi, na wachungaji wote tunaokutana nao, swali atakalokuambia la kwanza atakwambia hakikisha unaaga usharikani kwako, hakikisha unaaga usharikani kwako. Lakini pia kufikika, tunafikika vizuri kupitia hiyo njia tu ambazo ni za kawaida za kualika watumishi, hizo hizo tu ziendelee kutumika kwenye sharika na mitaa, tutaendelea kutumikia Mungu pamoja. Lakini nitoe wito kwa vijana wenzangu mahali popote pale ulipo. Moja, kama Mungu amekuwekea kipawa na huduma ndani yako, tuendelee kutulia kwa Bwana, tuendelee kutulia kwa Bwana, tuhakikishe ya kwamba Biblia inasema juu ya wito, na ukiangalia Yeremia wakati anaitwa, Mungu alisema naye kitu, lakini alikuwa anasubiri utayari wa Yeremia wa kuitika. Ninachokiomba, tutulie kwa Bwana. Bwana ndiye aliyetuita, sio watu wametuita, lakini watu Mungu amewaweka kuhakikisha ya kwamba anapitisha kitu kwao ili tufike anapotaka Mungu.
Kwa hiyo ni muhimu sana kutulia kwa Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tutafute kwa bidii sana kuweza kujua njia ya Mungu kwenye utumishi wako ni ipi. Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Maana yake tutafute kuijua ile njia ambayo Mungu anataka tuiende, kwa sababu wewe ni mchungaji, una njia yako.
Sahihi.
Ndio maana mchungaji huyu na mchungaji yule hawezi kufanana. Kila mtu ana cha kwake, ana njia yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kuitafuta Mungu anataka ni kanyage wapi, na ni jambo ambalo haimaanishi nayezungumza tayari nimeshajua. Hapana, bado naendelea kumwambia Mungu, natamani kujua na kanyagaje. Mchungaji, hakuna kitu kigumu kama kukanyaga sehemu ambayo Mungu hajatoa mguu wake, kwa sababu Biblia inasema mtu akinitumikia na anifuate. Kuna sentensi anazungumza pale, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwa. Hajasema mtumishi wangu atakapokuwa na mimi nitakuwepo.
Na mimi nitakuwa huko.
Amesema nami nilipo, maana yake ataenda kwanza yeye mtumishi wake. Mungu amfuati mtumishi wake, ila mtumishi ndiye anamfuata Mungu mahali alipo.
Ila mtumishi anamfuata Mungu mahali.
Kwa hiyo mahali Mungu ametoa mguu ni kutafuta uweke wa kwako. Ndio ile ya kwanza tumeanza, tutulie kwa Bwana. Kwa hiyo jambo la pili ni hilo, lakini jambo la tatu, macho yetu na mitazamo yetu kwa habari ya utumishi iwe ni kwa ajili ya kitu cha ufalme, iwe ni kwa ajili ya roho za watu, kwa sababu Biblia inasemaje? Akiinuliwa juu atawavuta wengi kwake. Kwa hiyo lazima macho yetu na mitazamo yetu tukiwa na kitu cha Mungu kiwe ni roho za watu. Kuna mtu mmoja ameelewa maana ya Mungu kwenye maisha yake, ameweza kusimama katika mapenzi ya Mungu, amejua umuhimu wa kufanikiwa katika Kristo. Lakini la nne na la mwisho, sio kwa umuhimu, ni kujua ya kwamba haijalishi utafanya nini, haijalishi utafundisha, utahubiri, watu watafunguliwa kiasi gani. Tusisahau, sio wewe uliyefungua watu, sio wewe uliyefanya. Utukufu na heshima anastahili kupewa Mungu peke yake.
Amen.
Tusiuchukue sisi utukufu, nisiuchukue mimi utukufu, asiuchukue mtu utukufu.
Amen.
Mungu Yesu, Biblia inasema kwenye Isaya, mimi ni Mungu, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitazipa sanamu sifa zangu. Lakini kwa ujumla kumtumikia Mungu kuna faida.
Amen.
Vijana msiache, tujue kumtumikia Mungu kuna faida. Tumika, unapewa mahali pa kufanya kazi, fanya kazi, tumikie Mungu. Mungu amekuita kwenye huduma 100%, tumikie, lakini kile anachokupa kufanya kifanye kila wakati kwenye maisha yako. Tunamwamini Mungu kwamba yeye ni mwaminifu na neema yake ni kubwa katika maisha yetu. Mungu awabariki sana vijana wenzangu, tuendelee kusimama katika cha Mungu. Huku mbele yako mambo mengi sana, naamini Mungu atatenda katika kizazi hiki cha kumtumikia Bwana. Mungu awabariki sana mtumishi wa Mungu.
Amen. Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Mungu akutunze baba. Asante.
Nashukuru sana. Mungu awabariki sana.
Asante sana. Asante sana.
Amen.